السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم على حبيبك وخير خلقك مصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، قال تعالى: قال يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo tunazungumza audatun thalithatun ila Misra, safari ya watoto wa Yaqub kurudi mara ya tatu ardhi ya Misri. Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam, baada ya kukaa masiku kadha, aliowaita watoto wake akawaambia, ya abnai idhhabu ila Misra fastaqsu akhbara Yusufa wa akhihi, wanangu nawaomba nendeni ardhi ya Misri, rudini Misri kule, mfuatilie habari ya Yusuf na ndugu yake, mujue hawa wako wapi, Yusuf yuko wapi. Wadhhabu ila ayi makanin tatawaqauna fihi wujuda Yusufa wa akhihi, na ingieni kila sehemu munatarajia pengine mwaona kuna tamaa mwaweza kumpata Yusuf au mwaweza kupata habari ya Yusuf. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, qala ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi. Kisha Yaqub akawaambia, wala tayasu min rauhillah la taqta'u rajaakum min rahmatillah, msikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaokata tamaa na rahma ya Allah ni watu waliomkufuru. Nendeni mumtafute Yusuf, muulizie habari zake na muwe na matumaini, mtafuteni duna kalalin au malal, msichoke. Na hapa ulama wanasema Yaqub alayhi salam kana wathiqan bihayatihima wa iyabihima. Yaqub alikuwa na uhakika kwamba Yusuf yuko hai, hakufa, na alikuwa na imani ya kutosha kwamba siku moja atakuja kuonana na wao. Kwa hivyo anawaambia nendeni muulizie habari za Yusuf, mtafuteni Yusuf. Abnau Yaqub alayhi salam istajaba linasihati abihim, waliitikia mwito wa baba yao na wasia aliyowapa. Faa'addu uddatahum lirrahili ila Misra lilmarati thalitha, wakajipanga tena na wakajiandaa safari yao ya tatu kwenda Misri. Wakatoka hawa vijana baada ya kuagana na baba yao Yaqub, wasaru fi tariqihim hatta dakhaluha waltaqau biaziz Misra, walienda mpaka Misri wakakutana na Yusuf alayhi salam, wakakutana na mfalme wa Misri. Walipofika kwa Azizu Misra, yani kwa Yusuf alayhi salam, wakazungumza na mfalme wa Misri, qalu qad massana ad-dhurru wa ahlana wajina bibida'atin muzjaa. Wakamweleza kwa adabu na kutaka wahurumiwe na mfalme wa Misri, wakamwambia qad massana ad-dhurru wa ahlana, yani asabana wa asaba ahlana alfaqru waljadbu walhazlu min shiddati aljuu, tumepatwa na hali ngumu sana, umaskini na ukame ambao ulikuwa umeelea kwetu kule. Kwa hivyo hali zetu ni ngumu sana, njaa imekuwa kali sana. Kwa hivyo tumerudi tena kwako.
Na mara hii hatukuja tulivyokuwa tukija kwako. Jina bibidhaati almuzjah, tumekuja na bidhaa ambazo hazifai. Bidhaati almuzjatin, mufassirini wanasema bidhaati alqalila radiatin kasida la yaraha ahad yarudduha kullu man yaraha, yani zile bidhaa waliokuja wabadilishane wapewe chakula si nzuri, hazifai, yani yoyote atakayeziona hawezi kubali, si thamani ya kile chakula watakachopewa. Lakini wakamwambia awadtana aljamila wal ihsan, sisi hatuoni uzito, wewe umetuzoesha bana wema na ihsani unatufanyia, kwa hivyo tumekuja hivi hivi tukubali. Faawfi lana alkaila watasaddaq alaina inna Allaha yajzi almutasaddiqin, wewe tupimie kama kawaida chakula chetu, tena ikiwezekana utuzidishie, na Mwenyezi Mungu anawalipa mazuri wanaofanya wema, wanaozidisha katika vipimo vyao. Hayo ndio maneno aliyozungumza kwa mfalme wa Misri. Hapa ana alawanu wa hana alwaqtu kay yu'arrifahum man hu. Sasa umewadia muda ambao Yusuf alayhi salam ameona ni wakati mzuri kuwajulisha kwamba yeye ni nani, huyu wanayezungumza naye ni nani. Jauhu liawali marra wa jauhu lilmarrati thaniya wa hum yahsabunahu aziza Misra. Wamekuja mara ya kwanza wakakutana naye, wakapata makaribisho mazuri, wakapewa vyakula vyao, wakarudishiwa na bidhaa zao. Wakarudi tena mara ya pili kwa furaha, wakirudi na sifa nyingi sana kwa baba yao, na wao wanachukulia kwamba yule ni mfalme wa Misri. Wanaonana naye wakijua ni mfalme wa Misri Yusuf alayhi salam. Sasa hapa alitaka kuwajulisha nani wanazungumza naye, na kila wanapokuja anayewakaribisha ni nani. Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi idh antum jahilun. Yusuf alayhi salam akamwambia, hivi mnakumbuka ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi, mlioyafanya kwa Yusuf alayhi salam. Nyinyi mwakumbuka vyema mliomfanyia Yusuf na kakake. Wakati huo ilikuwa nyinyi hamjui mtakuja kutana au mtakuja mambo yenu yatakuja julikana, idha antum jahilun. Wale ndugu zake indahashu min hadha alqawl, walishtuka kwelikweli kwa suala hili. Iksha'arra badanuhum, kila mmoja akajisikia mwili ukawa anatetemeka mwili wake. Wakamuuliza, man Yusuf, Yusuf gani ambaye wewe unatuuliza? Waman alladhi a'lamaka bima fa'alna bi Yusuf, na nani anaweza kukueleza habari zetu tulimfanya nini Yusuf? Huyo Yusuf anayesema unamkusudia nani? Wanashangaa sana, na kweli wao katika dhana yao, hadhihi alqissatu la ya'lamuha ahadun illa Allah wa Yusuf, matukio haya hayajulikani na mtu kabisa, bali ni Mwenyezi Mungu peke yake na Yusuf mwenyewe. Sasa wanashangaa, mfalme wa Misri anatuuliza kuhusu Yusuf, Yusuf gani? Na alijua vipi kama kweli anatuuliza kuhusu habari hizo? Na Allah subhanahu wa ta'ala walipomtupa Yusuf ndani ya kisima alimwambia, Allah anasema wa auhaina ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Yusuf, usiwe na wasiwasi, wewe utaishi uko, utakuwa hai na utakuja wapasha hawa kuambia yote waliokufanyia wakati hawana habari. Na kweli muda ndio huu. Sasa baada ya kuambiwa maneno haya, mnajua mliomfanyia Yusuf na ndugu yake, wakawa hawana raha tena. Yusuf hakuwazidishia lolote. Sasa nini kilichoendelea pale?
Mshtuko wao ulikuwa mkubwa sana. Fanadharu fi malamihi wajhihi, wakaanza kumwangalia yule mfalme vizuri, kumtamali sura yake. Wanadharu ila khututi jabinihi, wakamwangalia vizuri, yani kila mahali sura yake ilivyo. Wa harakatihi wa nadharatihi, wakawa wanamchunguza hata kuzungumza kwake na harakati zake zote. Wakaingiwa na wasiwasi kama kwamba anafanana na Yusuf. Lakini vipi awe ni Yusuf? Azizu Misra hawezi kuwa Yusuf. Na mbona atuulize swala hili? Allah subhanahu wa ta'ala anasema qalu a innaka la anta Yusuf, wakamuuliza hivi unamaanisha wewe ni Yusuf? Qala ana Yusuf, akamwambia naam, mimi ndiye Yusuf. Wa hadha, na huyu niliye naye, alladhi hajaztuhu, huyu ambaye nimemzuia asirudi na nyinyi kwa babake, akhi, huyu ni ndugu yangu Binyamin, huyu ni ndugu yangu tumbo moja kabisa. Ana Yusufu wa hadha akhi qad manna Allahu alaina, Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia wema mkubwa pamoja na mengi ambayo yalipita. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, na ni ahadi ya Mwenyezi Mungu anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala na kusubiri, Mwenyezi Mungu hapotezi wema wake. Hapa nakisu ruusahum khajalan wa hayaan, hawa watoto Yaqub kila mmoja ameinamisha uso wake chini kuona haya, wajikuta wanyonge kabisa. Qalu laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khatiin. Hawana lingine watasema, walikiri makosa yao na yale waliokuwa nayo ndani ya roho zao, wakamwambia laqad atharaka Allahu alaina, Mwenyezi Mungu amekufanya bora kutushinda. Fadlalaka Allahu alaina bimahasini shiyam, Mwenyezi Mungu alikupa tabia mzuri, alikupa ukarimu sana. Wa in kunna la khatiin wa qad asana ilayka ghayat al-isaa, na sisi tumekosea, tumekufanyia mengi mabaya sana, na pamoja na hivyo wewe bado watufanyia mema na hukulipiza kisasi kwetu. Yusuf alayhi salam qala la tathriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin, akamwambia ndugu zake msishtuke wala msiwe na wasiwasi, la tathriba alaykum al-yawm. Nabii Yusuf alayhi salam maha min qalbihi kulla hiqdin wa kulla dhaghinatin, amefuta kila ambalo limepita katika moyo wake, hana kifundo na yoyote, hana chuki na wao. Maha kulla alamin wa huznin, maumivu ambayo yalipita nyuma, huzuni zilizopita, Nabii Yusuf hakumbuki tena hayo. Anamwambia ndugu zake, mimi sioni sababu ya kulaumiana, la tathriba alaikum alyawm, msiwe na wasiwasi wala la lauma alaikum, hakuna lawama yoyote iliyopita, ni mambo yalipangwa na Mwenyezi Mungu atawasamehe. Yaghfiru Allahu lakum, akawaombea na Mwenyezi Mungu awasamehe, wa huwa arhamur rahimin. Hapa Yusuf alayhi salam amejitambulisha kwa ndugu zake na walifurahi kwamba kumbe mfalme huyu bana ni ndugu yetu. Wakajihisi raha kweli kweli kwamba wao ndio wafalme. Baada ya Yusuf amewathibitishia hana chuki na wao wala hana kisasi na wao. Yusuf alayhi salam baadaye saalahum an abihim, akawauliza kuhusu hali ya baba yao. Madha faala abi, hebu nielezeni babangu hali yake iko vipi? Qalu faqada basarahu huznan alaik, wakamwambia bana Yaqubu ukimwona utasikitika, haoni kabisa, amekuwa kipofu kwa sababu ya huzuni, hakuoni wewe Yusuf. Kwa hivyo baba yetu haoni, Ibyaddat aynahu min alhuzni fahuwa kadhim. Ulama wanasema baada ya Yusuf amepewa haya majibu akasikitika sana, akawa anafikiria. Ulama wanasema auha Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu akampa wahi Yusuf akamwambia, idha arsalta qamisaka ilayhi ana saaruddu basarahu ikraman laka ya Yusuf, ikiwa utampelekea kanzu yako babako, basi na mimi nitamrudishia macho yake, atarudi anaona. Ikraman laka ya Yusuf, kwa ajili ya kukirimu wewe. Yani haiwezekani ukutane na baba yako na yeye haoni. Ulimpotelea ukiwa kijana mdogo, ina takriban miaka 40 Yaqub hamuoni Yusuf, na leo awe atarudi kukutana na yeye na yeye haoni. Allah subhanahu wa ta'ala anambia la. Ndio hapa aya ya Mwenyezi Mungu inasema qala dhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yati basiran. Yusuf alayhi salam akamwambia, chukueni kanzu yangu hii mpelekeni babangu, nendeni nayo, alafu hii kanzu yani muirushe katika uso wake. Faalquhu ala wajhi abi yati basiran, mkifanya hivyo babangu atarudi hali yake kawaida na atakuja kuonana na mimi akiwa macho yake mazima. Wa atuni bi ahlikum ajma'in, alafu na waomba nyote njoni muishi na mimi Misri, babangu na nyinyi na wake zenu na watoto wenu na wajukuu wenu, ajma'in, njoni muishi ardhi ya Misri, muhame ardhi ya Kanaan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha uwezo mkubwa hapa. Qamisu Yusufa yaudu ila abihi maratan ukhra, yani kanzu ndio ilisababisha Yaqub apofuke macho yake awe haoni, na kanzu hii tena ndiyo itakomfanya Yaqub awe anaona. Uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.